Mpenzi mtazamaji wa Amu TV, jina langu ni Fahim Abdalla Babu Fahim, na leo hii tuko katika uga wa sports hapa team Deep Sea wakiweza kutia mazoezi na vile vile kesho hapo Jumamosi saa 9 kutakuwa na mchuano baina ya Deep Sea na wakiweza kuchuana dhidi ya timu ya Omax ambao watakuja kucheza uga huu. Na sasa tuko na head coach wa timu ya Deep Sea, wacha tusikie kutoka kwake na yeye, manake ni kwamba kwanza tunaomba tu kwanza ujitambulishe jina lako na cheo chako katika timu ya Deep Sea, kisha tuweze kuzungumza mawili matatu na wewe.
Kwa majina kamili naitwa Athman Farid, najulikana kama Perez, ni head coach team Deep Sea.
Asante sana, huyu ndio head coach wa team Deep Sea. Na labda nikuulize swali la kwanza, mnajivunia vipi kwanza kuweza kuingia katika Division 2 kama team Deep Sea?
Kwanza hii ni fahari kubwa sana kwa timu kutoka Lamu kuweza kufikia mahali kama hapo, na si lolote lingine isipokuwa ni bidii kutoka kwa wachezaji mpaka kwa viongozi. Viongozi wenyewe wamejitolea sana. Ndo nasema ni fahari kubwa sana kwetu sisi kama watu wa Lamu, kwa sababu kwanza ni timu ya kipekee yani kufika maksada kama haya, na si lingine lolote isipokuwa ni bidii ya vijana wetu kwa kujitolea kwao, kama unavyoona mazoezi vile wanavyokuja kwa wingi na kwa kujitolea. Pia ni bidii sana zaidi kwa viongozi, kwa sababu mpaka hapa walipofika bila viongozi kuwa na bidii, hii timu isikilie mahali kama hapa ingelisikilia.
Na labda kesho katika mchuano wenu unatarajia labda ushindi ama itakuwa maona ile timu inayokuja ni timu rahisi ama timu ni ngumu ama mko na matumaini ya kushinda na mabao mangapi?
Sisi kwa vile tumejiandaa, tunaamini tutashinda game, Mungu akipenda, kama mbili kupanda juu hivi, kwa vile tulivyojiandaa na imani yani, kwa sababu vijana wamejitolea na imani na wao kwamba tutashinda hii game.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, huyu ndio Perez ama kijana Farid, ni kwamba ameweza kutuelezea mechi yao ya kesho vile watakaweza kucheza, wanaomba ushindi na vile vile. Basi mpenzi mtazamaji, mpaka hapa sina ziada zaidi yale aliweza kuzungumza yeye hapa ni kwamba wameweza kujipanga na kesho inshallah hapo saa 9 Jumamosi wataweza kupambana katika uga huu hapa ambao wanatia mazoezi. Zungumzia swala moja tu la mwisho ambalo ni muhimu sana, tuambie Bwana Fuad, katika kila mahali kuna sheria zake, na katika nyinyi vile mmeingia katika Division 2, mwaenda kucheza home and away nje na mara nyingine mnacheza huku nyumbani, kwamba zile sheria ziko tofauti kama vile tunavyocheza Twaifu, pengine Sports hapa, timu zetu za hapa hapa kawaida, lakini labda upande wa Division 2 kuna masharti gani pengine itakuwa ni mageni pia kwa mashabiki waweze kujua?
Pengine mi kulingana na sheria ambazo tuliweza kwenda game ya kwanza away, tuliona ya kwamba mashabiki kulingana na mchezo wetu wa Kilamu tunavyocheza kila siku, kusimama kwenye chalk line, kupiga kelele, kuzunguka uwanja, hiyo ni katika sheria mojawapo ambayo Division 2 hairuhusiwi. Division 2 sheria yao kubwa ni kwamba mashabiki wanafaa kuwa hatua 5 nje ya ground, kutokamana na lineman pale amesimama nyuma yake hatua 5 mpaka 7. Ndiposa shabiki yoyote atakaposonga karibu na chalk line ambapo lineman haitamruhusu yeye kuona pande zote mbili, basi hiyo ni sababu moja ya kuchangia timu kuweza kulose. Na jambo jingine pia ni lazima kwamba timu ya nyumbani iweze kuabiri ambulance ili iweko karibu na kiwanja, endapo kutatokea emergency yoyote yule mchezaji ataweza kusaidika, na pia security kwa jumla. Na timu pia kama haina ball boys, kulingana na kila kona kukuwe na ball boy ambaye atakuwa na mpira, mpira ukitoka hakuna time wastage. Timu itakapokosa pia itachangia timu kuweza kulose. Kwa hivyo mimi nataka tu kuwapa ujumbe mashabiki wetu, wapenzi wetu, wale ambao watakuja kesho kujitolea ili kuweza kutushabikia sisi kama Deep Sea. Tuchukueni hiyo tahadhari ya kwamba tunaposhabikia tusiweze kusongea katika chalk line. Tukae nje kabisa, juu kabisa, ili kuweza kumpea nafasi yule lineman na wale maofficial kuweza kudhibiti mpira kwa makini. Lakini tutakapo tusongea kwenye chalk line, Itatusababishia sisi kama timu kulose kwa jumla. Ni kocha peke yake ambaye anaruhusiwa kusimama kwenye chalk line kuongea na timu yake. Kwa hivyo nawaomba mashabiki wetu tujitolee kesho kwa wingi, lakini pia tuheshimuni sheria, kwa sababu ni mpira wa Division 2, sio mpira wetu ule wa kimitaani ambao tunacheza kila siku.
Asante sana. Fikiri tutakuwa tumeweza kulifahamu hilo jambo muhimu sana. Iwapo tunataka sisi tushinde, kwanza sisi wenyewe tushinde kulingana na nidhamu. Tufuate hizo nidhamu, ni kwamba uwe mbali wa mita 5, hatua 5 kama mita 5 kuwe nyuma ya ile chalk line ambayo itakuwa imechorwa pale kwenye uwanja, na vile vile basi.